Kutana na binadamu aliyetembea kwa miguu kutoka South Africa mpaka Saudi Arabia. Mwanaume mmoja aliyetambulika kwa jina la Sahid amefichua kuwa alisafiri kutoka Afrika ya Kusini hadi Maka nchini Saudi Arabia kwa miguu, safari ambayo alianza mwaka 2018 na ilimchukua miaka mitatu mpaka kufika Saudi Arabia. Hii ni baada ya kusafiri tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2018 kupitia Zambia, Zimbabwe, Tanzania, Kenya, Ethiopia, Sudani, Misri na Palestina. Wanamtandao wanajaribu kujiuliza na wanaona ugumu wa kumwamini, kwani wengi wanaoji jinsi alivyoweza kujiendeleza katika safari hiyo ndefu. Na ramani za Google zinasema kwamba safari ya kutoka Afrika ya Kusini hadi Maka ni kilomita 10,814 na ingechukua saa 183 kwa gari, ila ingechukua masaa 2379 kwa miguu. Sasa imeleta ukakasi kidogo kwa wanamtandao. Inawezekana huyo ndo akawa binadamu wa kwanza katika karne hii ya sasa kutembea kwa miguu kwa muda mrefu zaidi. Katembea kuanzia mwaka wa 2018 mpaka mwaka wa 2021. Nadhani hapo mwenyewe unanielewa ni miaka mingapi aliyotumia akiwa barabarani. Hatujui alikuwa anakula nini, alikuwa anaishi vipi, hayo yote ni yeye mwenyewe anajua. Hii ni NiaMedia tena na tena. Endelea kufuatilia habari zetu za nje na ndani pia. Endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.